Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za jukwaa la KTN, na siku ya leo ikiwa ni siku ambapo tunaangazia maswala ya ubunifu na uvumbuzi. Tuko naye Bwana Mark Ipala ambaye bila shaka ameweza kubuni king'ora cha usalama kule nyumbani kwenye biashara. Tutakuwa tunazungumzia kindani hili swala. Pengine Bwana Mark, tuseme kuweza kuunda vifaa kama hivi inakugharimu pesa ngapi?
Kuunda vifaa kama hivi, kama vile nimekuambia, inanigharimu zaidi. Ndio unaona kama tuseme inaweza nigharimu kama elfu karibu 30, 35 hapo.
Kama pesa ngapi hivi? Aha.
Sasa hapo nikikuwekea kwa 50,000 hapo, hiyo sasa ndo hiyo ndo faida hiyo ndio hiyo sasa.
Unapata faida 20,000. Aha. Pengine kifaa gani ghali kati ya hizi ambazo uko nazo hapa ambacho kina pesa nyingi zaidi, kina kugharimu pesa nyingi zaidi?
Kifaa ambayo ina pesa mingi inanigharimu zaidi ni hizi mbili. Hizo ndo huwa zina bei ya juu, yeah.
King'ora na taa. Aha.
Hizo ndo huwa zina bei ya juu zaidi.
Na pengine tuseme umeweza kuwasilisha hili jambo kwa vifaa husika ama katika idara husika, tuseme kama idara ya teknolojia na mawasiliano, kuweza pengine kuona iwapo wana jambo wanaweza kufanyia.
Sasa kwa hilo jambo ndo nilianza na ndo niko naendelea kusukuma kama ninaweza pata usaidizi, kwa kuwa pia inanilemea.
Naam.
Kwa kuwa ninaweza hitaji wateja wakipatikana kama wanne watano, naona kwangu inakuwa mzito kwa kuwa inanigharimu zaidi, na hiyo pesa sina hiyo pesa karibu.
Naam.
Kwa sasa ndo nilikuwa naomba kama ningeweza kupata mtu ambaye anaweza kusimamia na kunisaidia kutoa hizo fedha ili niweze kusukuma hii biashara, itaenda mbali sana.
Naam. Naam. Aha. Na Mark, manake katika shule upili haukuandika kwenye mtihani wako somo hili la fizikia, vile vile haukuingia kwenye chuo kikuu kusomea haya maswala. Pengine una ndoto ya kuingia kwenye chuo kikuu na kusoma zaidi kuhusiana pengine na mambo kama haya ama mafunzo zaidi, si lazima iwe ni chuo kikuu.
Ya, ndio bado niko na hiyo tamaa na hiyo ndoto, nahitaji kusonga mbele kwa kuwa najua hapa bado sijafika bado.
Ndoto. Naam. Aha.
Najua bado naweza toa ambayo ni zaidi mzuri kushinda ile nikipata somo ya juu.
Aha. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo ulisema kwamba vile vile hivi unaweza kuviunganisha na kamera za CCTV.
Yeah, unaona kamera za CCTV wakati wote huwa inakuwa on. Inachukua tu saa yote na iko tu on hiyo. So tukiconnect na hii, ile wakati tu king'ora inapiga ndio inawasha CCTV zote.
Naam. Aha.
Yeah, king'ora tu ikipiga CCTV zinaanza kuchukua sasa picha za hapo sasa kuanzia hiyo masaa.
Aha.
Sasa wakati tu king'ora inapiga. Sasa king'ora ikinyamaza basi inazimisha CCTV zote.
Naam.
Yeah.
Na pengine manake kama ulivyosema ni kwamba umekita sana katika eneo ulitokalo, eneo la Teso. Kuna pengine hichi kifaa kimeweza kufanya kazi kwa watu na pengine mkashika wezi, kuna taarifa kama zile?
Bado sijapata, bado hajaweza kushika mwizi. Lakini afadhali wanafurahia, wanahisi kwamba wako na usalama kwenye biashara yao na nyumbani hata wanalala salama, hawana wasiwasi usiku.
Naam. Naam. Na pengine manake lako bila shaka ni somo kwa vijana siku hizi ambao wanaingia kwenye vyuo vikuu, ambao wanamalizia masomo tu kwenye shule za upili kisha wanakaa kule nyumbani nasema kwamba Kenya hakuna kazi. Pengine ungependa kuambia nini vijana?
Mimi ningependa kuambia vijana waweze kuangalia zaidi kando na yale pengine ya mambo ya shule, unaweza angalia zaidi ile jambo ambayo unaona unatatiza jamii lako, uweze kuzingatia na uweze kuona utakuwa na umuhimu gani kwa jamii ili uweze kutumika. Usiwe utoke tu shule ya upili umeenda umekaa tu nyumbani hauna umuhimu kwa jamii. Tafuta jambo uweze kuwa na umuhimu kwa jamii.
Aha.
Hata jamii wanakufurahia, hata kama hujasonga mahali wanafurahia kweli. Hata kama huyu hajasonga mbele, lakini kuna ndoto zake zinaonekana, anaweza songa mahali.
Aha.
Hizo ndoto ndo vijana wanafaa wazingatie zaidi, wasipoteze tamaa ya maisha.
Aha. Naam.
Ni kujisukuma tu mwenyewe.
Aha. Na pengine Mark, kando na hii kazi ambayo unafanya kwa sasa, manake utakubaliana nami kwamba si kila siku ambapo utapata mteja na sio katika mambo kama haya.
Ni nini chingine ambacho unafanya pengine kuweza kukusaidia kimaisha?
Kwa sasa kitu kingine ambayo nafanya huwa tuko na biashara kidogo nyumbani, huwa nasaidiana na mzazi wangu, tunasukumana nayo polepole hapa na pale.
Naam.
Sasa wakati napata mteja basi ndo ninaambia mzee, sasa wewe kwanza shikilia peke yako, acha mimi nikimbie kwa kiwanja kwanza.
Aha. Na wazazi wako wanasemaje kuhusiana na hili? Manake shuleni haukufanya fizikia, haukuenda kwenye chuo kikuu, lakini unakwenda unafanya mambo tu.
Wazazi wao ni kama walikuwa wanaelewa hii kitu ilikuwa ndani yangu. Kwa kuwa hata nilikuwa naambiwa nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuharibu vitu. Nikipewa redio lazima nibomoe, nikipewa nini lazima nibomoe. Sasa wanasema hata hii walijua kuna kitu nahitaji, iko ndani yangu inahitaji kutoka nje.
Naam.
Sasa ndio huwa wananiambia kweli ndio hiyo tuliona kweli ilitoka. Unajua nilikuwa naundwa viboko kweli nikiharibu vitu. Sasa nasema kumbe ni hii ndio ilikuwa inataka kutoka. Sasa tumefurahia.
Naam. Aha. Na pengine tuseme kama kufikia sasa umeweza kuunda kama vingapi ambavyo umeweza kuwekea watu? Je, ni hiki kimoja umebaki nacho? Iwapo pengine mtu anataka kukitumia angependa umwekee kwenye nyumba yake, kwenye biashara yake, ni vingapi ulivyo navyo?
Kwa sasa vile nilikwambia nimelemewa na fedha. Sasa mimi kwa sasa sina hivi vifaa.
Naam.
Ya, sina. Niko tu na hii, ndio nilikuwa naomba kama ningeweza kupata mfadhili niweze kuunda.
Lakini tayari umeunda vingapi?
Kwa sasa nimeunda karibu, nadhani naelekea karibu 20 hivi. Kwa wale ambao nimewawekea, unajua hiyo siwezi sema ni yangu tena.
Naam.
Nimeshawawekea, hiyo ndio wanaendelea na mimi pia nafurahia kwa kuwa afadhali niko na umuhimu kwa jamii.
Naam. Na Bwana Mark, kama ulivyosema ni kwamba eneo lako ni Teso na ndipo ambapo kwa sasa unafanya hii biashara kwa sana.
Ndio.
Kwa nini pengine hujafikiria kwenda nje?
Sasa ndo unaona sasa niko hapa. Najaribu kusukuma kwa kuwa hata huku Kenya mahali pengine huku wanahitaji.
Umekaa ukafikiria kwamba nahitaji kwenda mbali, sio Teso peke yake.
Ndio, nahitaji kwenda mbali kwa Wakenya wenzangu huko nje pia kwa kuwa wote wanahitaji usalama. Yeah, ndio sababu najaribu nitoke nje ya Teso.
Aha. Na pengine manake ipo simu ambayo unatumia tayari kwa hili. Naona kama nilivyosema kuna king'amuzi hapa ambacho bila shaka unakitumia. Pengine sasa teknolojia ipi ambayo unatumia hapa ndani? Najua kama ni masuala ya fizikia kindani ndani, lakini king'amuzi hiki chenyewe unakiunda
Ndio. Sasa
kutoka zero mpaka mahali kilipo sasa hivi.
ndio hapa ndani huwa naunda kutoka zero mpaka mahali iko. Lakini hizi na hiyo simu hizo ndio huwa nazinunua. Kuna vitu pia huwa nanunua yenye ambayo ninaunganisha iweze kunifanyia kazi ambayo ninaitaka ifanye.
Naam.
Sasa hapa ndani ndio huwa ndio mambo yote.
Naam.
Hapo ndio kila kitu.
Mark, nitakuuliza swala moja ambalo bila shaka ni la kindani na hasa masuala haya ya kifizikia, ubunifu ambao umeweza kuwa nao mwenyewe. Kuna kitu ambacho umefanyia simu yako na ikaweza kuungana na simu yangu wakati wote, basi ule ambapo kuna tatizo kwenye nyumba, simu yangu italia wakati ambapo unatumia ile simu pale. Hebu nieleze kindani inafanyika namna gani?
Hiyo simu wakati nimeiwekea hapo, ninaweka hiyo namba yako.
Naam.
Sasa hii itatambua hiyo namba peke yake. Kwa hiyo simu, kwa kuwa nimefanya ukarabati pale, itatambua hiyo namba peke yake.
Naam.
Sasa wakati king'ora inaanza kupiga, inaanza kutoa ujumbe kupeleka kwa kila mahali, kwa kila sehemu, inaisaidia, inatuma tu kwa hiyo namba yako peke yako.
Aha.
Lakini pia kuna uwezekano tukaweza kuongeza simu nyingine, ikawa ni watu wawili ama watatu ama wangapi, kwa uwezo wako wewe mwenyewe unahitaji.
Simu nyingine ikawa ni simu mbili ambazo zinapokea ujumbe. Naam.
Wewe mwenyewe ndio unaamua nahitaji iweze kutuma kwa watu wangapi, nataka itume mimi na bibi yangu, nataka itume mimi na bibi yangu na mtu fulani. Na mimi ninaiweka hivyo kwa kuwa hii yote iko kwa kichwa yangu.
Naam. Kwa hivyo kwenye mlango mtu akifungua tu king'ora kinaanza kulia, simu inaingia.
Simu inaingia, hata asipopitia kwa mlango, akipita kwa mabati inafanyika vile vile.
Aha. Na pengine Bwana Mark, manake sasa una ndoto ya kuweza kuingia mbalimbali, sio Teso peke yake. Tafadhali naomba umzungumze na mtazamaji uweze kumwambia iwapo angependa kwamba umwekee hivi vitu kwenye biashara yake, kwenye nyumba yake, atakupata kwa njia gani?
Okay, mimi sasa vile nimeamua nitoke nje, nikuje nisaidie Wakenya wenzangu huku nje kwa masuala ya ukora ya kuvunjiwa maduka.
Naam.
Mimi napatikana kwa Facebook Kwa majina ni Mario Ipala na napatikana kwa namba ya simu ni 0713 53 90 18, na kwa Twitter pia napatikana kwa Twitter napatikana Maxwell.
Naam.
Email napatikana maxwellipala@gmail.com.
Aha.
Yeah.
Instagram pengine?
Bado sijafungua hizo, ndo nataka nizifungue zake.
Aha. Naam, uvumbue kwenye hiyo taa pia. Ukiingia Instagram kama kuna mtu ameshika akaunti yako na ulikuwa hutaki, pengine analia, sio? Na mtazamaji, bila shaka huyo hapo Bwana Mark Ipala ambaye ni mvumbuzi ameweza bila shaka kuvumbua kifaa hiki ambacho ni taa ama ukipenda kwamba ni king'ora cha usalama, na amesema kwamba ukitaka kumpata pengine aweze kuwekea haya kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, ni umwandikie ama uweze kumtafuta kwenye Facebook pale, anaitwa
Mario Ipala fupisha.
Mario Ipala, sio Impala, ni Ipala, IPALA, Mario Ipala, na nambari yake ya simu bila shaka ni 07135390 na 18, 07135390 na 18.
Ama.
Na bila shaka iwapo vile vile ungependa kujua wafanyikazi wanaingia kazini saa ngapi na kutoka saa ngapi, hichi ndicho kifaa ambacho basi unahitaji kutumia kwa sasa. Ni Mark Ipala ambaye ni mvumbuzi. Asante sana Bwana Mark kwa kazi nzuri ambayo unazidi kuifanya, usikome, endelea vile vile. Naam, asante sana mtazamaji, nakomea hapo angalau kwa siku ya leo kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Mie naitwa Nicholas Wambua, naondoka, lakini taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 1 naye Mary Kilobi Atoli ambaye atakuwa na kufahamisha mengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali. Kumbuka kwamba waziri wa fedha Bwana Henry Rotich ameweza kufika katika makao makuu ya upelelezi kwa mara ya tatu wiki hii, ambapo anahojiwa kuhusiana na ujenzi wa mabwawa ya Kimwarer na Arror. Taarifa hizo utazipata kwa kina hapo mwendo wa saa 1. Naondoka, tupatane tena wiki ijayo panapo majaliwa.